Mtazamaji wa Mnyasa Media, tumekutana hapa na Mandala, shabiki wa Simba. Tunazungumza naye kuhusiana na mambo kadha wa kadha ndani ya klabu ya Simba. Ungana nasi mpaka mwisho. E bwana Mandala, mambo vipi?
Niambie ndugu yangu.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanaenda, mambo fresh tu, unajua tena.
E bwana, toka mfanye paredi mjini hapa pamekuwa kwa moto sana, kauli zimekuwa nyingi sana, matamko ni mengi sana.
Yeah. Ndio.
Wanasema mkatoe pale mlivyoviacha pale Jangwani.
Paredi la kimataifa international. Haijawahi kutokea paredi kubwa Tanzania kama paredi lile la kipekee, au sio? Na watu wanashindwa kuelewa. Kuna vijana wanafika mbali wanazungumza kwamba eti oh, lile sio paredi, yale ni matembezi. Sasa kama hawajui asili ya paredi ni kutembea. Yaani paredi yoyote duniani lazima afanye matembezi. Yaani kama mnavyoona mnazunguruka kuonyesha mashabiki, washabiki walione kombe, ndio maana paredi. Kwa hiyo sisi mnaposema kwamba ile sio paredi ni matembezi, ni kweli matembezi ni moja yani ukisikia paredi ni matembezi. Kwa hiyo Simba tulifanya paredi kubwa sana na la kiutofauti, kwa sababu ndio kwa mara ya kwanza tunaona paredi inatembea na mabasi mawili, au sio? Tunatembea mabasi mawili mapya na basi moja la zamani. Hilo ndio paredi yetu tuliofanya sisi Simba Sports Club. Na kilichowauma ndugu zetu kuliona Irizar, yani basi letu sisi jipya, kimewauma sana, yani kimewauma na kimewaumiza. Kwa hiyo kelele unazozisikia hizi ni maumivu yao wao katika mioyo yao. Yeah.
Wazee wanasema muende pale, imepewa siku 3, bila shaka labda kesho ama leo ndo siku ya mwisho kwenda kuondoa pale.
Sasa hapo anakosea kwa sababu kitu asichokijua, sisi tumehamasisha mashabiki wenzetu wa Simba kwamba wanaofanya kazi Kariakoo, wanaofanya biashara Kariakoo watunze 200 200 zao, kama wanajisikia haja wasiende kulipia vyoo, waende pale kuchimba dawa. Sehemu tumeipata rasmi na ile ni sehemu rasmi sasa hivi tunaitambulisha kwa wana Simba wote, kwa mashabiki wa Simba wanaofanya biashara Kariakoo, wanaofanya kazi Kariakoo, 200 200 zao za kwenda toilet wazitunze. Sehemu ya kuchimba dawa tayari ipo rasmi, ndio sehemu pekee ya kwenda kuchimba dawa pale, na tutachimba sana dawa, tutachimba na cha kutufanya wala cha kutufanya.
Ah, Mandala bwana.
Tunachimba dawa.
Mnasema?
Tunachimba dawa na hawawezi kutufanya chochote. Yaani hawawezi kufanya chochote.
Wazee wamesema Mandala, wazee.
Wazee, mzee hawezi kuwa mjini bwana, mzee anaishi mjini. Yaani ukishamwona mzee yupo mjini sio mzee.
Ah, Mandala bwana.
Ukishaambia mwisho mzee mwisho Chalinze.
Wazee mwisho?
Umeona? Chalinze, hamna mzee mjini hapa. Yaani mjini hakuna mzee.
Wasije wakafanya hao bwana.
Hakuna kitu kama ipo. Yanga hawezi kufanya chochote.
Kwa hiyo mnaamudu wale.
Watoto wadogo sisi tumeenda juzi, tumefanya tunavyotaka sisi. Tumefanya sisi tunachokifanya, tumefanya vitu vyote na wametuangalia tu. Hawawezi kutufanya chochote. Sisi tushafanya paredi letu, tumekaa masaa 3 pale. Tumeweka kambi. Yaani tumefanya tunachokiweza, tumegeuza jengo tunavyotaka sisi. Umeona bwana? Sisi tumefurahi sana.
Kwa hiyo semaji alivyosema kwamba mkachimbe dawa walizozificha pale chini ya ardhi ili mwakani mchukue ubingwa, nyinyi mkamuelewa tofauti.
Tumechimba dawa ambazo zimefukiwa, ambazo wao wanafanya uchukue ubingwa. Tumechimba dawa hiyo tuliochimba sisi, tumechimba kila kitu sisi tumefanya sisi. Umeelewa bwana? Kwa sisi tumefanya kila kitu. Ila kitu ambacho nitawasikitisha au nitawashtua. Kwanza viongozi wa Yanga na mashabiki wa Yanga wamefurahi kujua lile tukio. Wamefurahi kwa sababu katika maisha yao hawajawahi kutarajia kama wataliona Irizar live hivi. Tumetimiza ndoto zao kulishuhudia Irizar kwa macho hivi live. Wamefurahi. Ile Irizar kwa palionaga tu kwenye TV Madrid huko kombe la dunia wanaliona. Juzi wamekuja kuliona live hivi katika macho yao. Labda kitu cha kusikitisha, labda cha kuwashtua kwamba ile ndio ilikuwa mwanzo na mwisho kuliona live ile basi la Irizar. Kwa sababu main target yetu sisi basi la Irizar tumeangalia hapa Tanzania hakuna timu sisi ambayo tutacheza nayo au hakuna mechi ambayo tutacheza nayo yenye hadhi sisi kuja na Irizar. Kwa mechi zote za ligi kuu tutakuja na basi letu lile lile Zumtom. Lile basi la Irizar ni basi la klabu bingwa peke yake. Hakuna timu yenye hadhi sisi ya kwenda na Irizar. Yaani hakuna timu hiyo. Sio Yanga, sio timu gani. Hatuwezi kuchoma mafuta yetu ya Irizar kwenda kucheza dabi yetu ya Simba na Yanga. Sisi tutaenda na Zumtom letu Irizar, mechi za klabu bingwa, Mamelodi huko sio nani tutacheza nao, tutakuja na Irizar.
Bwana, tubaki hapo hapo kwenye dabi za Mzee Zima na dabi za Kariakoo. Bwana, mmemsikia tajiri anataka kuhamisha timu? Nimemtibua tajiri, mmemfanya tajiri akeleke, anataka ahamishe timu apeleke visiwani Zanzibar.
Sisi wenyewe maombi yetu ya Azam wahame, tena waondoke, wamechelewa, wahame haraka waondoke.
Na sababu za msingi zenyewe kutaka Azam wahame, Azam ndo anampa ubingwa Yanga. Tena anampa ubingwa kirahisi rahisi tu, anampa ubingwa Yanga. Azam anapaswa wahame. Sio ameomba. Azam anapaswa waondoke. Wanatoa pointi za bure kwa Yanga, waondoke, wahame, waondoke, hatuwataki kwenye ligi yetu. Yanga ni Azam hatuwataki kwa sababu wao ndio wanaenda kumpa ubingwa Yanga. Simba tunakosa ubingwa kwa ajili yao wao. Wameenda kumpa pointi 3 za bure. Hafai kucheza ligi ya Tanzania, wahame. Kama wanataka wahame, sio kama wameomba. Hatuwataki kwenye ligi ya Tanzania, wahame. Wewe timu inaenda kugawa pointi za bure kwa Yanga. Wanaziana kucheza ligi ya Tanzania. Waondoke waende Zanzibar huko. Hatuwataki kwenye ligi ya Tanzania sasa.
Mandala, mnafikia huko tena?
Hatuwataki, sio wamesema wanataka wahame. Waondoke, wanaharibu ligi. Kwa sababu akifungwa na Simba, oh sijui nini, oh tunahama ligi, akifungwa na Yanga mpira. Sasa si wanatuletea sisi urafiki Simba na Azam na Yanga. Wanatuletea sisi urafiki, wanapeana mechi. Wahame. Wewe timu gani wanapa ubingwa Yanga wa bure? Shinda game yako. Wewe maana kucheza game, cheza game, shinda game. Chukua alama zako 3. Fanya mazingira yako. Umeona? Wewe unampa Yanga kombe la bure, hapo moja siku tupigie kelele tunahama. Ameni, hatuwataki sisi kwenye ligi, mnapa ubingwa Yanga wa bure bure. Wahame.
Kwa hiyo unataka wahame kabisa.
Waondoke, hatuwataki, waondoke.
Sasa wakiondoka nyinyi muone kama mtakosa ushindani sasa.
Ushindani na nani? Kwani bila Azam, kwani ligi kwa icheze? Azam ina miaka mingapi kwenye ligi ya Tanzania?
Lakini nyinyi na Azam mlikuwa marafiki, mnauzana mpaka wachezaji.
Hatuna urafiki na Azam, hatujawahi kuwa na urafiki hata siku moja.
Akina Boko wametoka kule.
Wewe hatujawahi kuwa na urafiki na Azam na wala tuna urafiki nao. Waondoke, wahame, hatuwataki. Wanawapa Yanga ubingwa wa bure. Waondoke. Hatuwataki sisi kwenye ligi yetu.
Kwa hiyo vita ya ubaya ubwela ile.
Waondoke. Tena mimi kama wanachelewa vile, tena tunahama, yani wanachelewa. Waitaka bebe vilago sasa wahamie huko Zanzibar wakacheza ligi ya Zanzibar. Waondoke.
Sasa unadhani wakienda Zanzibar ndo kusema kwamba vita ya ubingwa itakuwa imeishia hapa?
Shida Azam anaenda kumpa Yanga ubingwa wa bure. Yaani mechi ya kushinda anaenda anafungwa kirahisi, anakubali kufungwa na Yanga awe bingwa. Au sisi tukifunga tukichukua ubingwa anapiga kelele. Sasa wanafaa kucheza ligi hao. Timu gani anatoa ubingwa wa bure? Waondoke tu, wahame, hatuwataki sisi kwenye ligi yetu.
Bwana Mandala bwana.
Waondoke, hatuwataki sisi.
Kusema marefa ndo wanasababisha haya ama kuna sababu nyingine?
Nimesema Azam waondoke, wanachelewa. Waondoke, sisi hatuwataki kwa sababu wanawapa ubingwa wa Yanga wa bure.
Bwana, umemsikia afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe anatembea na mafuta.
Umeona?
Anasema sasa dawa ni kutembea na mafuta.
Wamekosa comeback baba, wamekosa comeback. Tukio tulifanya sisi ni kubwa. No comeback, haina comeback. Yaani hiyo shughuli ndio ishaisha. Wamekosa comeback, tukio tulifanya ni kubwa, yaani ndio shughuli imeisha hiyo, imeisha hiyo, tunasema hivi. Imeisha hiyo. No comeback hiyo.
Ndo kusema kwa sababu anatembea na mafuta
No comeback. No comeback. Yaani imeisha, imepita hiyo.
Mandala.
Yeah.
Au nyinyi mnaogopa mafuta aliyobeba Ali Kamwe?
Hamna, sisi hatuwezi kuogopa si mafuta, hawana kitu cha kutufanya sisi. Umeelewa?
Bwana, tukibaki hapo hapo kwenye mipango ya msimu ujao, tumesikia kwamba tajiri wa Simba hapa namzungumzia Mohamed Dewji anataka kuunganisha nguvu kuhakikisha kwamba angalau msimu ujao mnatoa taji la ligi ya mabingwa barani Afrika. Na miongoni mwa wachezaji ambao hivi sasa wanawindwa na Simba ni pamoja na mchezaji ambaye amemalizana na Mamelodi Sundowns. Hapa namzungumzia Peter Shalulile, huenda pengine akatua kwenye klabu yenu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye dirisha kubwa la usajili lijalo. Bwana, kwenye hizi taarifa ni kweli Mo anatamani kuwa bingwa?
Simba tuna wachezaji watatu kutoka South Africa. Maana tumegundua South Africa kuna wachezaji wenye quality kubwa. Na surprise hapa nikwambie tuna mchezaji wetu mmoja akacheza kombe la dunia na akafunga goli.
Kacheza?
Umeelewa? Sisi tuna mchezaji ambaye tumemsajili kacheza kombe la dunia na goli kafunga. Sisi tunaye tajiri Mohamed Dewji pamoja na Jeruti.
Bwana.
Jeruti na Mo wamekaa meza moja wameungana. Mimi amenipigia simu Jeruti. Kaniambia Mandala, mimi nina mpango wa kusajili wachezaji wazuri, nina mpango wa kuongea na Mo tulete mchezaji. Tunakupa kodi. Ila mimi sikutajieni. Wamenipa mimi kodi. Mandala tunakupa kodi kwamba tuna mchezaji tumemsajili kacheza kombe la dunia na goli kafunga. Sisi tunaye. Tajiri, nguvu ya matajiri. Simba ina matajiri wawili ambao wana nguvu. Simba ina Jeruti, Simba ina Mo. Tofauti na hizi klabu nyingine, tajiri mmoja tu kama dawa. Akifa yeye ndo shughuli hakuna tena.
Akifa?
Shughuli hamna, tajiri kama dawa.
Akina nani hao? Akina nani hao?
Wapo wanajijua na tajiri mmoja kama dawa. Yeye ndo mchimba visima, yeye ndo mtengeneza jezi, yeye huyo mmoja. Sisi Simba angalia. Iliza kaita Jeruti.
Basi Eliza hizi.
Uwanja anajenga Mo. Unaona mambo hayo.
Huyu sikafanya hiki, Moa kimetafuta Shaulile, huyu kametafuta mchezaji wa dunia. Tunaitengeneza Simba iliyokuwa moja yenye nguvu.
Kwa hiyo Simba ya msimu ujao Mandala itakuwaje?
Simba matajiri tena mabwenyenye, Simba mabwenyenye. Simba matajiri, Simba mabwenyenye.
Kwa hiyo msimu ujao itakuwaje?
Simba itakuwa hatari msimu ujao, tunatengeneza kikosi chenye ubora mkubwa. Simba yenye quality kubwa, yenye ubora, yenye uwezo mkubwa, Simba Sports Club. Yeah.
Manake kusema kwamba msimu huu ujao, manake ligi ya mabingwa barani Afrika tutegemee kwamba mnyama anaweza
Simba anaenda kuchukua, sikiliza, msimu huu unaokuja Simba anaenda kucheza klabu bingwa. Tunaenda robo finali, tunaenda nusu finali, tunaenda kucheza finali klabu bingwa msimu unaokuja Simba Sports Club. Kwa sababu timu kubwa haipo, haishiriki national. Timu iliyobaki timu kubwa katika klabu bingwa ni Simba Sports peke yake. Timu ambayo tupa sisi challenge klabu bingwa ni national na haipo. Tumebakia sisi. Tunaenda kuchukua ubingwa wa Afrika msimu ujao.
Tunaenda kuchukua ubingwa.
Simba.
Mamelodi hawezi kuwekea
Simba Mamelodi kama Yanga tu. Watoto wadogo.
Mamelodi Hebu ongea tena watu wasikie.
kama Yanga tu. Mamelodi ni kama Yanga, watoto wadogo hawezi kutusumbua.
Mandala bwana.
Nakwambia Mamelodi kama Yanga hawezi kutuchallenge sisi. Timu ambayo sisi inatunyima ubingwa, hainatunyima kufika mbali national peke yake, na msimu huu hayupo. Simba anakuwa ubingwa wa Afrika.
Kwa hiyo Mayele ndio basi limeota mbao.
Nani?
Mayele.
Nimekwambia Simba tuna mchezaji anacheza kombe la dunia na anafunga.
Kafunga goli? Au ndo Mayele?
Sijakwambia Mayele, ila shika kodi. Simba tuna mchezaji anacheza kombe la dunia na goli kafunga. Yeah.
Bwana, unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba mnapoendelea sasa bila shaka kujiandaa na maandalizi ya pre-season, na tumesikia sikia za ndani kwamba huenda mkashiriki kombe la Kagame ambalo pengine ni maandalizi kwa ajili ya msimu ujao.
Msimu ujao Simba itakuwa Simba nzuri. Mashabiki wa Simba nawahimiza kwamba msimu ujao Simba inakuwa nzuri, tujitahidi kununua jezi. Jezi za original kwa ajili ya kuitengeneza Simba yetu. Unajua unaposupport kununua jezi original, kumsupport Jeruti, unakuja unaisupport Simba Sports. Leo hii tunaona Iriza imekuja, tumeona vitu vingi vimekuja kwa sababu watu kununua jezi original. Kwa hiyo wana Simba tununue jezi original, tusinunue copy kwa ajili ya kuitengeneza Simba yetu. Tuione Simba ikisajili kina Peter Shalulile. Tuone Simba Sports wanakuja wachezaji wenye hatari, wachezaji wa kombe la dunia wanakuja kwa ajili ya kuisupport Simba Sports Club.
Bwana Mandala, mimi nikushukuru na nikutakieni kila la heri.
Nashukuru.